Wa hali gani ndugu mpenzi msikilizaji wa Ajira Update? Tunaendelea na kupokea maoni kwa njia ya comment. Hivyo tumepokea oni moja ambalo watu wengi sana tunahitaji kufahamu usaili umeanza au umekwisha kwisha au inakuwaje. Kwa hiyo kuna ndugu yetu mmoja ambaye asubuhi ali comment na kusema ya kwamba ngoja tu recall au tuangalie comment yake ilikuwa inasemaje, alafu pia tukamuomba atoe ufafanuzi zaidi. Asubuhi alikuwa anaitwa Pilato Port, alisema kwamba sio kweli usaili bado kwa waliotuma maombi Msalato, bati usaili uliofanyika ni waliopo Msata. Tukamuomba atoe maelekezo vizuri kwamba inakuwaje, maana inaonekana yeye ana connection kidogo na watu ambao walifanya usaili, kwa hiyo anajuana nao kiasi fulani. Tukamuuliza, tukamwambia aweze kutupa ufafanuzi vizuri. Akatuambia, ametujibu, akasema kwamba anamaanisha kwamba kuwa waliopo Msata ni wale waliotoka vikosini kwa kujitolea, au ndo usaili unaendelea, lakini jana wamekusanya simu zao, ila nilipowauliza walisema watu waliotuma maombi Msalato, yani makao makuu, usaili wao haujaanza bado. Asante sana Pilato, tumekuelewa ndugu yetu, umetusaidia sana namna gani tunaweza kusolve ile tatizo. Sasa ndugu zangu wengine ambao mnanisikiliza, mimi Pilato nimemuelewa ya kwamba usaili kwa wale ambao walikuwa wapo makambini kwa kujitolea, waliopita makambini kwa kujitolea, na hao ni ambao wapo kwa kujitolea, ambao wapo kwenye walipita kwenye vikosi kwa njia ya kujitolea, hao ndio tayari usaili umeshakwisha anza kufanyika. Lakini wale ambao tulituma maombi makao makuu, yani Dodoma, nadhani ndio hivyo, hao usaili bado haujafanyika. Kwa maana hiyo wengi wetu tumetuma maombi makao makuu, kwa maana hiyo usaili bado haujafanyika. Na kwa sababu aliuliza kwamba aliwauliza watu ambao wanafanya usaili, wakamwambia kwamba ambao walituma maombi Dodoma usaili bado haujaanza. Kwa maana hiyo ndugu yangu, tuendelee kuwa karibu na simu zetu, tuendelee kujipanga. Ikitokea tukipigiwa simu basi twende tukafanye kweli, iko hivyo, na tusipopigiwa simu basi inshallah. Lakini nafikiri kwa hii video imeclassify kila kitu. Nafikiri ndugu yetu Pilato amejitahidi sana kutuelekeza na ametusaidia kwa upande fulani. Kwa maana hiyo usaili upande wa pili umeshaanza kufanyika, lakini kwa wale ambao tuliotuma maombi makao makuu basi usaili bado haujakwisha anza, lakini sidhani kama unaweza kuchukua muda mrefu sana, unaweza ukaanza muda wowote, lakini yes, tusubiri mpaka simu ziite, zisipoita basi inshallah. Asante sana kwa kunisikiliza, pia unakaribishwa kwa maoni yako. Maana hii channel tuna share idea. Tuna share idea, tunatofautiana uelewa. Nadhani umeona tayari kama Pilato alikuwa na watu wake ambao wako kwenye usaili wanafanya. Amejitahidi kutafuta taarifa ambayo imenyoka. Iko hivyo, lakini tunasisitiza taarifa za uongo hatuhitaji, mambo ya utapeli hatuhitaji. Yes, mambo ya kashifa zozote zile hatuhitaji. Kwa hiyo just peace and love. Asante.